Bana, hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Bana, kama ninavyokuambia kila siku bwana, mimi ni yule yule wa status. Unaona? Kwa sababu kwenye status kuna vingi sana na kuna skendo nyingi sana ambazo zinazopatikana kule. Naweza nikakwambia kwamba nimelala, lakini nikija kuku request pale au nikikuangalia kwenye status yako inaonekana kwamba mimi nipo macho, na ukiview pale utaniona bado Nyombinyo niko pale mwana. Inakuwaje mwanangu?
Shwari bro, shwari.
Kwema? Kwema?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa bro.
Nataka kwanza nikuulize hali ya nyumbani ipoje bwana?
Haya, nyumbani nipo guda.
Fresh.
Nipo fresh tu ya kawaida.
Mama uko poa? Uko poa?
Kizazi.
Vipi shemeji yule mwingine ukamwongelea siku ile? Niliona kwenye status zako pale ulimwambia kwamba eti umemisi sana. Kwaje?
Ya yule sasa hivi yupo Dar es Salaam ndo yupo.
Yupo da.
Ya.
Anaishi kule au anaenda kishu?
Ameenda kikazi tu, ameenda kuposti vitu fulani tu vya sister yangu. Sasa nimempa hiyo kazi ile aende akaifuatie kule Dar es Salaam.
Anaenda kuifuatilia kwenye kule Dar es Salaam.
Ya.
Okay mwanangu, mimi nataka kwanza tuongelee kitu kimoja kwa siku ya leo. Kuna skendo ambazo zimesambaa siku hizi mtaani, sawa? Labelle na Kasi kwamba wana mahusiano. Na pia vile vile kuna comment ambayo imetoka Say, jamaa ambaye anaitwa Wafomole amesema kwamba huyu walianza kitambo sana, na vile vile alisema yeye na Kasi hawakuanza hapa hilo bifu lao. Yaani ni zamani sana, sisi tangu hatuja kuwepo bana. Unaona? Sasa mimi nataka kwanza uwaambie watu. Na vile vile kuna zile SMS ambazo uliniandikia kwenye inbox yangu ukaniambia kwamba bana huyu demu ni wa kwangu mimi na sijui au wengine wanajipendekeza inakuaje hapo. Huyu demu ana date na nani hapa? Sasa nataka unifafanulie vizuri, ndio maana nikakuita mwanangu, njoo tuongee. Unaona mwanangu, nataka kwanza niongee, ulianza lini na Labelle?
Yaani mimi na Labelle ilikuwa ni mwaka wa 2015 ndo mahusiano yetu, yani kwamba mimi naye alianza. Yaani na mpaka sasa hivi tupo kwenye mahusiano. Sasa nashangaa au wengine mafukara, yani siwaelewi.
Mfukara.
Yaani siwaelewi kama ndo kazi, kama ndo wafumo, yani kwamba nashindwa kuwaelewa, yani kwamba ni mafukara tu.
Pale tumeona demu mwenyewe amesema kwamba kwenye interview amesema Kasi ni mpenzi wake na wanapendana kabisa. Unaona bana? Na yeye anampenda sana Kasi. Sasa hapa inakuwaje mwanangu?
Sema nini? Yule ni demu, lakini kwangu mimi yani hawezi akaenda sehemu nyingine tofauti na kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza najiamini. Kwa sababu Labelle aweza akatoka kwangu afu akaenda sehemu nyingine. Yani hawezi hata yani hata awe nani aweza akaweza.
Hawezi.
Yani hawezi.
Wewe na Labelle mshawahi kuadiana kitu gani?
Vingi kuoana na mengineyo tu wa maisha.
Kama nini? Sasa kwa nini pale Labelle akasema kwamba yeye na Kasi kuna mahusiano? Mwanangu, mbona hapa sijaelewa?
Sikia nikwambie, unajua Kasi, cha kwanza Kasi mwenyewe. Yaani kwanza tuangalie kwanza ambavyo tu vilivyokuwa, kwa sababu mimi Kasi ninavyomuona, kwa sababu Kasi mimi mwenyewe naishi naye. Kwa hiyo ni kwamba Kasi aweza akamtongoza, kwa sababu Kasi bado angaliki mdogo sana kwenye masuala kama haya ya mahusiano.
Kasi mdogo.
Yaani Kasi ni mdogo sana kwenye masuala ya mahusiano yani. Yaani hawezi. Unaona? Ni kama vile wakina Rocky wala chini chini, yani ndo bado hapo. Yeah.
Wafomole amesema kwamba yeye alianza kitambo sana. Hapa napo unatuambiaje?
Wafomole ni kiki zake tu, kwa sababu Wafomole hana issue yoyote ile, kwa sababu yeye mwenyewe yupo Marekani, alafu alivyokuwa mkambia alikuwa kama vile zezeta. Yaani haeleweki, yani mara yupo hivi, yupo, yani kama ni kama vile kichaa, yani tuseme.
Yaani kama kichaa.
Kama kichaa yani.
Dah, mwanangu matusi hayo.
Anasema tu mimi najiamini kwa sababu Labelle sio kwangu. Najiamini. Kwa yule, yani niseme kwamba Kasi na huyu alili Wafomole, yaani wote ni kama vile mafukara afu vichaa ambao wanashindwa kujielewa.
Naam, hapa tupo kwenye interview sasa. Tunaweza tukampigia Labelle simu mwenyewe akaongea.
Ampie.
Okay. Mwanangu apokee simu, kwa sababu asipopokea simu bana, hakikishe. Unaona bana, hakikishe. Sasa wewe ndio utaongea naye, mimi siongee naye. Sawa mwanangu? Wewe ndio ongee naye peke yako, tusikie maneno yake. Yeye Labelle jinsi ambavyo atakavyoongea, sawa? Unaona?
Ngoja tu nimpigie. Ngoja nimpigie hapa mwanangu, tusikie maneno yake, kwa sababu tusiende mbali. Amekataa, amekataa.
Nikataa.
Amekataa. Unajua mwanangu amekataa, yupo online. Sasa inakuwaje? Sasa hapa tunataka tujue zaidi, kwa sababu hapa bado tupo kwenye fumbo mwanangu. Unaona tupo kwenye fumbo na msituache sana njiani. Unaona eh? Sasa ilikuwaje kwanza? Ilikuwaje wewe ukaiona ile interview, alafu baada ya wewe kucomment, wewe hauja comment pale, lakini umeamua kunifuata mimi inbox. Sasa ulionaje kwanza wewe kuja kunifuata inbox kwangu?
Mimi naona kwa sababu nataka nipate tu yani kwamba niwape ushahidi na yani kwamba namjua ukweli. Yaani Kasi aweza akamtongoza Labelle kwa sababu Kasi ni kama vile fukara yani. Yaani kwamba anashindwa kujielewa pia Wafomole wote yani kwamba ni vichaa.
Ni vichaa. Yaani nyinyi ni maneno yangu.
Lao tu maneno yao tu, lakini kwenye mahusiano hawapo.
Kwa hiyo Kasi na Wafomole wana kitu ambacho wanachokitafuta kutoka kwa Labelle.
Ya, na pia kwa sababu siku hiyo yenyewe interview nafikiri Labelle mwenyewe aliwahi kunipigia simu kwa sababu eti usikasiriki hizo tu ni kama vile tu nataka tu yani kwamba niwape kama vile ni kama vile niwape tu brand, lakini kama vile kiupande wa mahusiano hawana yani.
Yaani Labelle alikupigia simu.
Labelle mwenyewe alinipigia simu.
Da, yani sasa pale kuna Wafomole ameposti akiwa na Labelle. Ile kitu pale ulionaje?
Unajua Wafomole aliposti video nyingi, sasa sikuelewa kama kweli video ipi zaidi yani, kwa sababu video ziliwepo nyingi.
Umeona kwenye interview ile ndo video akimkashifu Kasi.
Na maana mimi nimekwambia hivi, Wafomole ni kichaa, alafu mapenzi bado haja, yani kama vile kuyajua kivile bado hayajua, kwa sababu bado angaliki mdogo, kwa sababu alioa kipindi yani kwamba akili bado hajakuwa nayo.
Da, wanangu we. Wanangu wa Baba Lao TV, endeleeni kutufuatilia bana. Huyu hapa Playboy ambaye anawaplay wanawake. Akisema ana play hivi ana play. Kwa sasa anatuambia kwamba ana mahusiano na Labelle na Labelle ni mpenzi wake. Na hichi kitu ambacho kinachoendelea hapa Kasi na Wafomole, ni kitu ambacho hatuelewi bana. Pia Playboy huyo amesema yeye tayari pale amesha play yani. Amesha next akamwendeleza. Unaona bana, kama utakuwa umenielewa kidogo hapo. Nikisema neno kuendeleza kuna kitu hapo mwanangu utakuwa umeshaelewa. Sasa nataka hapa nijue zaidi, na wewe ambao unaendelea kutufuatilia sisi ujue kama je huyu Labelle sasa kwa hao watu watatu hapa atakuwa ana date na nani na atakuwa anapita na nani, kwa sababu kila mtu anasema kwamba huyu mpenzi ni mpenzi wangu, huyu Labelle ni mpenzi wangu. Sasa hatujajua je, kwa sababu Kasi hajaongea mpaka sasa hivi, Kasi hajaongea lolote lile. Unaona bana? Sasa ndo tunataka tujue Kasi je, naye ana maoni gani kwa Labelle, kwa sababu Labelle ndo amehakikisha kwamba Kasi ndo mpenzi wake kipenzi. Ndo hiyo fujo sasa ambayo imetokea hapo mwanangu. Endelea kufuatilia Baba Lao TV ili kupata vitu vinono zaidi. Tutaenda kwa Kasi kesho yake na kesho yake hapo tumpate, kwa sababu ni mtu ambaye hapatikani sana kivile yani. Sasa mwanangu, neno moja kwa wapinzani wako.
Nadhani kwamba au sema kwamba tu yani waibie siri tu akawa anajua yani hivi soon tu yani namchukua.
Unamchukua, unaingiza ndani ili kuonesha ujasiri.
Yeah. Yeye naingiza ndani. Hiyo ujasiri kama kweli mimi ni playboy yani.
Yaani huyo Labelle ushamplay kwa mara ngapi?
Kitambo.
Mwanangu. Okay. Sasa mwanangu, neno moja la kizushi hapa ambao nataka nikwambie. Unaona bana, hivi maji na supu, mchuzi upo wapi?
Maji na supu. Maji. Maji.
Mchuzi upo wapi?
Si kwenye maji wala za.
Mchuzi sasa upo wapi mwanangu?
Bro.
Okay, neno lingine kama wewe utakuwa na jibu hapo, comment hapo chini. Neno lingine ni hivi. Eh bani, hivi samaki na nguo, kipi kinachovuliwa hapo?
Samaki na nguo.
Yeah.
Samaki.
Kipi kinachovuliwa, samaki na nguo?
Bro.
Eh bani, kama utakuwa na jibu comment hapo chini. Support kwa Baba Lao TV na yule yote ambaye anaendelea kutufuatilia sisi. Nawapenda sana, na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu.